Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Hebu sema njia yake. Sema kwa nguvu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda huko kwenye njia na hasa, na ninaamini kwamba kuna kitu utapata kuhusiana na swala la njia, lakini acha tuanze hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Ni muhimu sana kuelewa hapo, kuanzia hapo kwamba hiyo njia ambayo kijana anaisafisha ni njia yake. Si Kiswahili kimeeleweka hicho? Yaani hiyo ni njia yake. Kwa kama hataisafisha ni kwa ajili yake. Kama hatazingatia ni kwa ajili yake. Kwa sababu ni njia yake. Yeye ndiye atapita. Tutaelewana. Sema tena amen. Sema tena amen. Yoshua aliambiwa yatafakari maneno ya kitabu cha Torati usiku na mchana, ndipo utakavyofanikisha njia yako. Hiyo ni njia unapita wewe, mafanikio ni ya kwako. Kwa ukishaambiwa hii ni njia yako, wakisema hizi ni fedha zako, kama unatawanya unatawanya zako. Kama mtu atapata matatizo atapata ni yako. Sema tena amen. Huwa na neno moja ambalo ngoja nilikazie vizuri hilo kabla tujaenda mbele. Biblia inasema Yesu amezaliwa ni kwa ajili yetu. Ni kwa ajili yetu Yesu amezaliwa. Kwa wakisema Yesu amezaliwa kwa ajili yetu, kama unakataa, unakataa kwa ajili yako. Kwa sababu yupo kwa ajili yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo anaposema kwa ajili yetu Yesu amezaliwa, maana yake ni nini? Ni kwamba kama utazingatia ni kwa ajili yako. Kama kuna faida Yesu kuzaliwa ni kwa ajili yako. Kama kuna uponyaji Yesu ameleta ni kwa ajili yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupiga chenga kwa Yesu ni kujipiga chenga. Ni sawa na hivi mtu anasema nenda shule ni kwa ajili yako, hautusomei sisi. Hawaitiki watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa zamani tulikuwa wajinga fulani hivi, tulikuwa tunafikiri tunasomea wazazi. Yaani unasoma unafikiri unasomea wazazi, kumbe unasoma ni kwa ajili yako. Kwa hiyo kama unapiga chenga, maana yake unapiga chenga kwa ajili yako. Sasa kwenye njia, unisikilize kwa uaminifu kabisa. Kwenye njia ndio kwenye changamoto. Changamoto haiko kwenye vitu, changamoto iko kwenye njia. Ufungue na mimi Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya binadamu kukorofisha, amekula matunda ambayo hawakutakiwa kula, Mungu amewafukuza kwenye bustani ya Edeni. Biblia inasema akaweka makerubi walinde bustani. Sio kwamba wanalinda bustani, nisikilize vizuri, wanalinda njia ya kuiendea bustani. Maana yake bustani ipo, unaweza ukaiona, lakini nenda sasa, njia ndio inalindwa. Sema amen. Sema tena amen. Nisikilize vizuri, kweli ni kwamba vitu vingi tunavyovitafuta sio kwamba havipo, tunavyotafuta vipo. Changamoto ni njia. Mimi natafuta gari, gari hapa, gari hapo kwenye mayai yamejaa, lakini namna ya kulifanya lije nyumbani kwako.
Njia ndio inalindwa, hawaitiki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe! Jamani, Bwana Yesu asifiwe! Usilalamike hata siku moja kwamba hakuna fedha. Fedha ziko, fedha ziko tele kabisa, lakini kinachosumbua ni njia. Zinafikaje nyumbani kwako? Zinakujaje mfukoni mwako? Changamoto ni njia. Mtu anisaidie leo kutafuta njia kwa jina la Yesu. Sema tena amina, sema tena amen. Hata usiseme kuna shida ya viwanja. Viwanja sio shida, namna ya njia ya kupata kiwanja ndio changamoto. Maana ukiwa na hela nyingi, hata hiki hapa ni kiwanja. Yaani hapa hapo naita kanisa, nikiwa na mabilioni hiki kiwanja na wahamisha na bomoa hili kanisa na mwitiki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikija na bilioni 3 hapa naambia jamani, nawapa, nendeni mkanunue mtaa wote. Mnajaribiwa hata kama mkikataa kwa sababu za madhabahu. Lakini ukweli ni kwamba hii inaweza iwe kiwanja. Kwa viwanja sio shida, usije kuhangaikia viwanja. Hangaikia kutafuta njia ya kupata kiwanja. Wacha watu wachekeche nao. Kama kuna kitu kizuri unaficha cha nini? Wacha na watu wengine wakiangalie, wapime. Ndio maana matapeli wanasema hivi, kama anataka mtu kukutapeli anataka kukutenga na watu. Sasa anajua chenyewe sio. Anasema hii dhahabu usimwambie mtu. Hii ni dhahabu. Mzungu mmoja amedondoka huko, nimeona imeandikwa milioni 80. Kwa anajua kama utaenda kuuliza na wengine wanaojua watasema sio dhahabu. Kwa hiyo ili akukute anakutenga na watu. Haitiki mtu. Sema amina, sema tena amen. Kama mimi nimepata mchumba mzuri, siniache watu wamseme. Watanisaidia hata wakimsema vibaya watanisaidia kuficha ficha. Hawaitiki watu. Nilisema Jumapili, nikasema mwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi, kama mtu anasema, kusema sio tatizo. Tatizo liko kwa msikiaji, unasikiaje? Biblia inasema hata kwa mwenye haki lawama hupenya. Hata wakikulaumu tu unaanza kuwaza kwa nini wamenilaumu? Kuna mahali nimekosea, kuna mahali sijafanya sawa, ama kuna mahali hawajaelewa wao. Huwezi kupuuzia kirahisi namna hiyo. Ni lazima upime mambo. Usiseme tu wananisema, chekecha wanakusema kwa nini? Inawezekana uko low. Haitiki mtu. Sema amina, sema tena amen. Kwa Biblia inasema iko njia inayoonekana, yaani ukiiona mwenyewe ni njia njema. Ndio nilikwambia siku zile zamani kwamba tulikuwa tunatoroka shule, tunasema yes, mimi mjanja. Yaani nilikuwa naona safi. Unajisahihisha mwenyewe. Nasema hii njia nimepata, lakini kumbe njia ya kupata zero. Kumbe njia hiyo ndio unaenda kuangukia. Ziko nyingi, hata wadada mko hapa, kwa hiyo lazima tuongee vizuri. Ziko njia nzuri, unaweza kukuta ni njia nzuri, yani machoni kwa mtu nzuri kabisa, mtu anakununulia na simu mbaya wewe. Unajua tafsiri zamani tulidanganywa, tulipoambiwa kuhusu shetani tulikuwa tunamwaza mtu mmoja mwenye mapembe, yaani jitu kwa kweli na meno si nane. Kumbe huo sio mfumo wa shetani wa kutenda kazi. Mfumo wa shetani wa kutenda kazi, Biblia inasema anakuwa kama malaika wa nuru. Shetani ni mrembo. Ndio maana hata watu duniani huko shetani hawatumii mbumbumbu shetani hata mmoja. Katafute mbumbumbu. Hawaitiki watu. Akitaka kuleta hata fashion duniani, anatafuta mtu star anayeangaliwa na kila mtu. Akivaa suruali mlegevu wote
Utangulizi, mwambie mwenzio utangulizi. Utangulizi. Utagundua sisi wote tukija hapa tunasema neno la Mungu, lakini kazi ya kwako na ya kwetu sisi ni kujua namna ya kulitenda neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi aliyetangulia hapa amezungumza habari ya njia, na uwe na uhakika na mimi siwezi kutoka mbali na alichokitanguliza, nitapita humo. Lakini alichozungumza amesema kwenye ile njia ya kuendea mti wa uzima kuna walinzi wamewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale walinzi wanalinda njia, sio mti. Tulikuwepo wote. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna upanga umewekwa. Haleluya. Na neno la Mungu ni upanga, uwe na uhakika ni hilo hilo linalokuhakikisha ili uweze kufika kwenye ule mti wa uzima. Ndio maana Yesu anasema yeye ni njia. Na ule upanga haujawekwa pale kumzuia shetani asiende. Nikwambie tu unamlinda mtu asifike. Bwana Yesu asifiwe. Ni upanga wa kuilinda njia ya uzima, sio kumzuia shetani asiingie. Shetani kwanza hakufukuzwa, yuko kule kule. Ule ni upanga wa kuchuja wewe, na ni neno. Haleluya. Lakini kingine, hebu nisomee Zaburi ya 107 mstari wa 20. Utangulizi, sijaenda nakotaka kwenda. Zaburi ya 107 mstari wa 20. Najua na kama saa moja nitajitahidi nipite huko na niseme nayotakiwa kuyasema.
Zaburi ya 107 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, hulituma neno lake huwaponya, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu kipengele cha kwanza hicho mpaka ulipoweka koma, unasemaje?
Hulituma neno lake huwaponya,
Ulituma neno lake. Kuna koma hapo? Hebu soma mpaka kwenye koma.
hulituma neno lake.
Kuna koma. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone hicho kipengele, nasema hulituma neno lake. Kuna anayetuma na kuna anayetumwa. Haleluya. Na kwa picha tulionayo pale tunajua anayetuma ni Mungu, anayetumwa ni neno ambaye ni Yesu. Ile haki ipatikanayo kwa imani ya nena. Haki inanena, haki inaongea, haki inanena. Na ukisoma maandiko vizuri unakuja kugundua kila aliye katika Kristo Yesu anaitwa haki. Nenda Samueli wa pili 12:20. Anasema oga, paka mafuta, vaa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipengele ambacho kinatuhusu sana vijana, kwa sababu wengi tumeshajikwaa, alafu unaingia huko kwenye wokovu unajikuta kwamba kuna maeneo huvuki bado. Biblia inasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Ni kweli kabisa ya kale yamepita, lakini kama hujui yamepita hayapiti. Umesikia nilichosema? Kama hujui ya kwamba ya kale yamepita hayapiti, na inategemea umejua eneo gani. Lile eneo ulilojua ndilo unalovuka, lile ambalo hujajua unakaa kifungoni mpaka kieleweke. Maneno ni kama maji, kwa hiyo neno linalokutoka ni kama maji, kwa hiyo linaweza likakusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Linaweza likafanya nini? Likakusafisha. Ndio maana nakwambia usikae unanungulika tu. Achilia maji, achilia neno kwa kutamka, kwa kusema, ili likasafishe pale panapotakiwa kusafishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, tulivyoumbwa, namna tulivyoumbwa, ukijitazama ulivyo namna hiyo, unaona una kichwa alafu una mwili. Haleluya, haleluya. Na Biblia inatuambia kwamba sisi ni viungo vya mwili wa Kristo. Kwa hiyo wewe ulivyo hivyo hivyo na mwili wako na nafsi yako na roho yako ni kiungo kimoja kwa Yesu. Na Biblia inatuambia sisi sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo kama kiungo kimoja cha Yesu kinafanana na mtu, pia kiungo changu kimoja kinafanana na mtu. Maanake huu mkono wangu ni sawasawa kabisa na mtu mwenye mwili, mwenye nafsi, mwenye roho. Umesikia nilichokisema? Umesikia nilichokisema? Kwa hiyo viungo huwa vinakufa wakati bado unaishi. Ndio maana unakuta tumbo halizai, jicho limekufa lakini bado ni mzima, kwa sababu lina uhai wake independent, na huwa linaweza likachagua Mungu wake, likawa na himaya yake tofauti. Haleluya, haleluya. Sasa kwa picha hiyo inatakiwa ujue master wa kila kitu huwa Ni ulimi wako. Maanake jizoeze kujifungia ndani alafu unaanza kuhubiria mwili kwa kutumia kinywa. Ni kanisa. Umesikia nilichosema? Yaani huo mwili ni church. Kanisa ni mwili wa Yesu. Kwa hiyo huo mwili wako ni kanisa. Ni lazima una na matio kabisa ya kuhubiria mwili. Haleluya. Haleluya. Nazungumza na mwili. Ni serious kabisa, ni vitu ambavyo hatujapita ndani tukaonyeshwa kuna nini, lakini mwili ni kitu kimoja ambacho hatujajua wengi ni nini, hata thamani yake hatujajua. Kwa hiyo angalia kwa picha hiyo kwamba mwili wako ni kanisa na mhubiri wake ni ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo amesema neno ni maji, si ndio? Kwa hiyo hilo neno ndio linalotumika kuosha mwili wako tangu utosini mpaka kwenye unyayo wa miguu. Yohana, hebu anza na 15 mstari wa 3. Ni introduction. Natoa ufahamu ili tukiingia kwenye maombi tuombe kutokea kwenye huu ufahamu, namna ya kulilizi neno na namna ya kulithamini au kulivalue neno unapolitamka. Maana kuna wengine ukimwambia omba anaanza kuleta pozi, anamulika peke yake. Haumletee pozi mtu, unajikwamisha mwenyewe. Ulimi wa kwako umejitega mwenyewe. Neno linakusaidia. Inasemaje? Yohana 15:3.
Yohana 15 mstari wa 3 inasema, ninyi mmekwisha kuwa safi
Ninyi mmekwisha kuwa safi. Kwa nini?
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo hawa ni wanafunzi wa Yesu, wameshasafishwa, wameoga. Nenda Yohana hiyo 13:10. Wako safi na wamesafishwa na neno ambalo Yesu amewaambia, ndilo limewasafisha. Kwa hiyo neno kama maji huwa linasafisha. Inasemaje 13:10?
Yohana 13 mstari wa 10 inasema, Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu.
Aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu. Sasa sikiliza, hiyo miguu inayozungumzwa hapo ni nafsi. Unaweza ukawa umeokoka huko vizuri, lakini nafsi yako ndio inahitaji tiba, inahitaji kila siku kutawazwa miguu yake, kila siku inatakiwa kukumbushwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Ni msosi wa kila siku kwenye nafsi yako, ila wewe umeoga. Haleluya, haleluya. Waefeso 5:26. Waefeso 5:26. Na najaribu kuconvince mind yako uweze kujua nguvu ya neno na uweze kuheshimu na kuthamini na kutaka na kukusudia kulitamka unapoambiwa litamke. Inasemaje?
Waefeso 5 mstari wa 26 inasema, ili makusudi alitakase
Ili makusudi alitakase na kulisafisha katika neno.
na kulisafisha kwa maji katika neno.
Hebu rudia tena.
Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Kwa maji katika neno. No, kwa maji katika neno. Maana yake ndani ya neno kuna maji yanayotakasa na kusafisha. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo uchafu wowote ulionao, iwe ni moyoni, iwe ni kwenye roho, iwe ni kwenye nafsi, iwe ni kwenye viungo, unachotakiwa kutumia ili kuchomoka ni neno linalosafisha ukatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi siku kuonyesha mapungufu kwamba bwana, hapa umechafuka, hapa umechafuka, neno linasema hivi, neno linasema hivi. Usipolichukua lile neno ukajisafisha, ukaoga kwa kujisemea, utabaki ulikobaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.